Yes, bana, kufuatia tukio la mauaji ambalo limeweza kutokea siku ya juzi, tukio la mauaji ya mwanamke ambaye alifahamika kwa jina la Salha, tukio ambalo la mwanamke ambaye aliyeuliwa na mumewe kwa kupigwa risasi, na ikasemekana kwamba baadaye mwili wa mwanamume ambaye aliweza kutenda mauaji yale na ulipatikana ikiwa na yeye amejiua. Na siku ya leo ndio siku ambayo mazishi kamili ya mwanamke huyo yameweza kufanyika, na mazishi yamefanyika nyumbani kwao huko huko Mwanza na kwenye makaburi ya huko huko Mwanza. Mazishi hayo yameweza kuhudhuriwa na watu wengi maarufu pamoja na mastaa wengi, na ikitegemea kwamba mwanadada yule alikuwa ni makeup artist, kwa maana hiyo alikuwa ni mtu ambaye anajulikana. Kwa hiyo watu wengi ambao walihudhuria kwenye mazishi yale walikuwa wengi ni watu ambao wanafanya naye biashara, na wengine ni watu wengi ambao ni wateja wake pamoja na ndugu na jamaa. Na watu wengi ambao walikuwa wamehudhuria na mazishi yale ni wale watu ambao wameonyeshwa kwamba jinsi gani walikuwa wameguswa na msiba ule. Na kama unaweza kuona hapo juu, hizo ni picha ambazo ni picha kamili za mazishi ya mwanamke huyo. Na tukajaribu kupiga stori na moja ya wanawake ambaye ni mtu wa karibu wa marehemu, ambaye ni rafiki wa karibu sana, na kwa uchungu kabisa alikuwa anaongea jinsi gani kwamba ameguswa na msiba huu, na akaongea maneno mengi ambayo tunaweza kwenda kumsikiliza. Huyu hapa tumsikilize.
Sala ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana marafiki. Sala ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kujali hisia za mtu, anapenda kushare hisia zake. Na Sala alikuwa ni mtu sana wa karibu ambaye alikuwa ananiambia changamoto zake katika mahusiano, mwanaume wake wakikoruzana. Japokuwa watu wanasema Sala alikuwa anachiti, Sala sijui alikuwa ni malaya, hapana. Yaani wanavyomuhisi tofauti. Sala alimpenda sana mume wake sana. Alimpenda sana, hata alikuwa yani asubutu kufanya mambo ya kipumbavu kwenye ndoa yake. Ila mwanaume wake tu. Mwanaume wake tu alikuwa ni wa ajabu ajabu akichelewa nyumbani au akikuta amekaa na marafiki zake anapiga story. Amechelewa kurudi nyumbani akimwambia kwa marafiki zangu, yani ni anampiga, anampiga, anampiga sana, nakuta haji kazini siku mbili siku tatu. Ndugu zangu, Sala sio kwa alikuwa anamchiti mwanaume wake. Sala hajawahi kumchiti mwanaume kwa sababu alimpenda sana na aliheshimu ndoa yake. Mimi tunachoweza kusema tu Mwenyezi Mungu ampumzishe sehemu pema peponi. Napokuwa sina tunapokuja, ila nitakumisi mpenzi wangu Salia, nitakumisi sana. Nakupenda Salia mpenzi, nimeumia sana, lakini nitakaa na nani mimi? Hata nishawishi nani? Wewe ndo msaada wangu mkubwa uliokuwepo, ila tambua nakupenda, miaka yote nitakukumbuka. Tumefanikiwa kumpumzisha mpendwa wetu Salia, rafiki yangu, ndugu yangu, bosi wangu na msiri wangu pia, ambao tulikuwa tusaidiana katika shida na raha. Leo hii tumefanikiwa kupumzisha alipo. Salia, umetuachia maumivu sana, umetuachia maumivu makubwa sana.
Yes, bwana huyo ni moja ya marafiki ama ni moja ya rafiki wa marehemu ambaye alifahamika kwa jina la Salha, na kwa uchungu kabisa alikuwa anaongea maneno ambayo umeweza kuyasikia. Na kubwa zaidi tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe marehemu aweze kumpumzisha mahala pema peponi. Amina. Na mwisho kabisa nikukumbushe ama nikusihi, kama umetazama video hii alafu umesahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu kwenye video yako chini hapo inapokuwa ina play, kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa maandishi alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele. Fanya kama unagusa hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa moja kwa moja unapata video zetu zote ambazo tuko tunaziposti kila siku. Baada hii ni Nyundo TV. Thanks for listening.